Mandala, ni aje ni aje?
Hoa niambie kama kawaida, vibe kama lote, vibe kama lote, vibe.
Naona mudi kinoma noma kama lote. Wanasema mmecheza na watu wako hoe hae.
Ukikeni, yani ubabani na umamani tunachukua pointi 3. Ubabani, umamani tunabeba pointi 3 tuna
Una maana gani unaposema ubabani na umamani?
Una maana gani?
nyumbani ugenini sisi. Yaani kwenye kundi si ndo wakubwa. Tunaongoza ligi, tunaongoza kundi. Tunaongoza ligi, tunaongoza na nini? Na kundi. Na sisi kwenda robo finali hatumuombei mtu afungwe. Kwenda robo finali sisi tunashinda tu mechi zetu basi.
Kwa ampige hesabu za vidole za kuvuta vidole.
Hatupigi sisi kama ndugu zetu. Yanga ili aende lazima aombe mtu afungwe. Yaani Yanga anafungwa anaomba dua hizo mbili. Washinde wao anaombea mtu pia afungwe. Ndio ili waende robo. Sisi tunaomba dua hilo moja tu la kushinda sisi. Yaani kazi zetu kushinda sisi tunaenda robo. Wao ili waende lazima mtu afungwe.
Watu wanabeza sana.
Wao utaibezaje Simba?
Wanasema mmecheza na watu ambao wako hoe hae, wala sio Waarabu wale.
So walisema tunaenda kulipiziwa, si ndio hao?
Waarabu wa Kariakoo wale.
Walikuwa wanasema kule hamtoki wanalipiza, sijui kule kusiku na mabomu, sijui nini. Sisi tusha development of football.
Umefanyaje?
Tume development of football. Yaani tumeendelea, tumepita viwango vikubwa. Yaani sisi tuna viwango vikubwa. High velocity ratio of football. High velocity ndio Simba. Good performance, good football, good approach. Simba si ndio mpira wetu.
Bao lile la Jean Charles Ahoua unalizungumziaje?
Wewe ndio uchague sasa. Yaani wewe ndio uchague.
Mimi tena.
Yaani uchague wewe. Takwimu yeye kazi yake kufunga tu. Uangalie kama takwimu au uangalie kama ubora wake uwanjani. Nyinyi si mnasema hana ubora ila anafunga. Sasa yeye kazi yake kufunga. Ila usikasuka. Ile inaitwa tende kilioni, kile ule msuka aliosuka twende kilioni. Na kilioni amekipata Waarabu.
Do.
Kamara akasuka twende kilioni, Chazawa akasuka twende kilioni, kilio ndo kile baki mwakuta kwao, wanapoteza pointi 3. Ndio timu pekee kutoka Afrika Mashariki ina uwezo wa kuchukua pointi 6 ndani ya mechi moja, timu moja. Hakuna Tanzania haijawahi kutokea. Tushachukua sisi pointi 6 kutoka kwa Vipers. Sisi hapa Simba.
Mbona hata Yanga amechukua?
Yanga akachukua kwa nani? Kwa nani?
Mazembe.
Kwa Mazembe akachukua pointi 6.
Mazembe salimfunga 3-1 akampiga kule 1-0. Goli Khalid Musa.
Mimi naongelea msimu huu. Mimi siangalie songea, ukitaka historia nitakupa historia, kichwa kitapasuka hapa. Ukitaka historia
Sasa wewe umetaja Vipers, Vipers mmecheza msimu gani?
Isa Dede, mimi naongelea msimu huu Simba akachukua pointi 6 nyumbani wageni.
Wewe msimu huu umecheza na Vipers.
Nimetolea tu mfano kwenye rekodi na msimu imejirudia.
Na sisi tumekupa mfano.
Yanga msimu huu hawezi sasa. Hawezi. Itakuwa mpige Mazembe kule na hapa, kampiga. Kaweza. Hawezi. Yaani hawezi, acheni nyinyi siasa. Isa mimi rafiki yangu nakwambia kila siku. Isaya anakwambia kila siku ile neno. Football ni mchezo wa wazi, sio mchezo wa kujificha. Ally Kamwe leo nimempa ahadi leo. Nilimwambia Ally Kamwe, sisi timu yetu sio timu ya masiara. Tuna uwezo uwanja wote kupata matokeo. Alisema anavaa msuli, anaangalia game ya leo. Nikamwambia vaa msuli, msuli utachanika. Simba usibetie Simba, usibetie Simba, utaliwa hela yako. Tupo professional football. Professional football. Yaani Simba tunapiga mpira professional football. Inaitwa ubaya ubwela part 2.
Lakini hata Simba
Part 2.
Gusa unase unstoppable.
Kwa kitaalamu ile ya leo unaitathmini vipi?
Inaitwa ubaya ubwela part 2 unstoppable. Gusa unase unstoppable. Haizuiliki.
alama 9.
9, wewe unaweza kuizuia Simba? Simba unaweza kuizuia?
Labda mlipata kundi rahisi.
Kundi rahisi, kwani kati ya sisi, nakuuliza swali, kati ya Yanga na Simba baada ya makundi kupangwa nani aliyoshangilia?
Wanasema hivyo. Sijui hatukupata
Simba na Yanga makundi alivyotoka waliweka harusi nani?
Wananchi walishangilia wananchi.
Matokeo yake nani nampalia? Kundi nani lilompalia?
bado na mechi bana mbili.
Bado nini?
Una mechi mbili.
Ipi ataenda? Wewe Yanga anaenda. Isa Dede Yanga anaenda.
Wewe unavyoona.
Hawezi kwenda. Yanga hawezi kwenda, mimi nipo.
Wewe uliona pia ile la jana lile.
Pila umeona TP Mazembe? Mazembe mlete kwenye ligi ya Tanzania, ligi kisha anashuka daraja. Mazembe.
Mazembe huyo.
Mazembe mlete, mtoe Tabora, Tabora aende Kongo, Mazembe aje Tanzania. Tabora kule anachukua ubingwa.
Kwa Mazembe mbovu.
Akija ligi ya Tanzania anashuka daraja Mazembe.
Kwa mngecheza nyinyi mngeshinda pia.
Narudia hii kauli, sikilize. Mazembe akija kwenye ligi ya Tanzania anashuka daraja. Yaani Mazembe huwezi kuifanisha na timu yote kutoka ligi ya Tanzania. TP Mazembe, wewe ushawahi kuona wapi kipa anapiga penalty?
Hata na Kengodi.
Wewe ushai kuona kipa anapiga penalti? Ushai kuona? Yaani hawana viwango mpaka mpiga penalti hamna na kupiga kipa. Wewe unampiga Mazembe unashangilia, mnakesha baa, mnaenda kufanya si uzinduzi wa duka. Si Mazembe. Mazembe timu ya
Uzinduzi kutokana na bao bora ambao wamefunga Clement Mzize.
bao gani? Wewe hujaona bao chazi au wale hujaiona? Au mpira hujaangalia? Iliyekuwa hapa vikashushwa chini. Chuma imewekwa hapa vikashushwa. Wewe hujaona? Sio ile goli la Mzize umeliona jana?
Wanasema si ndani ya sita ile.
Wewe goli la Mzize wamegusa watu wao. Wamegusa watu wao wawili tu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu goli. Ya kwanza, ya pili goli. Yaani watu hao wawili goli la Mzize. Angalia goli la leo. Chaza wewe imekuja kama hapa, imewekwa hivi kaa kwenye gamba hivi. Imewekwa chini kama Mbappe vile. Akuangalia goli, mashine. Anaongea ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja tu jamani, tujue. Tuiheshimu Simba jamani kwenye mpira. Na leo serikali imetangaza mishahara inaongezeka kwa ushindi wa Simba. Kesho kesho
Kwa sababu ya ushindi.
Nani katoa taarifa hii?
si nchi, wenye nchi tumeongea, si ndio wenye nchi. Yaani Simba ikishinda nchi nafurahi. Kama hujui nakupa siri. Yanga ikishinda nchi nachukia kama hujui. Simba ikishinda nchi nafurahi na leo mishahara inaongezeka. Mimi nipo.
Kwa sababu ya Simba.
Kwa nini Yanga ikishinda nchi inachukia?
Si timu yenye sifa. Timu yenye sifa ni timu inaongoza kwa sifa duniani Yanga. Ama timu inaongoza kwa sifa kwenye dunia hii Yanga ndio ina sifa. Hata kishinda goli la mkono wanaanza kuleta nini? Wanatembeza vijola. Timu yenye sifa. Simba ikishinda nchi na furahi. Leo mshahara unaongezeka kwa kila mfanyakazi.
Kwa sababu ya Simba tu.
Simba si imeshinda ugenini.
Robo finali.
Ugenini sasa sio kushinda, tumeshinda ugenini kwa Mwarabu. Nchi gani unajua wewe? Nchi unaijua ile?
Tunisia.
Tunisia. Wewe unaweza kwenda Tunisia ukapata matokeo? Ongea wewe hapo Sadede. Au wewe ongea.
Inawezekana kwenye mpira.
Nani kaenda Tunisia akamfunga Mtunisia?
Yanga alienda na klabu ya Afrikeni moja.
Akashinda ngapi? Ni wapi Tunisia? Sasa ile timu ulifuatilia hapo daraja la ngapi? Ulifuatilia?
Ile alishinda Yanga.
Ilikuwa ligi kuu.
Ligi kuu wapi? Fuatilieni. Yule alienda kwa Luza. Alienda kucheza ile michuano kwa Luza. Simba ni unstoppable football, unstoppable football. Uizuii Simba kilolote. Na umsimu tumekuja kilo mbaya zaidi. Kama unajua muulize shabiki wa Yanga wote kwa nini Gamondi kaondoka. Nikupe siri.
Nipe siri.
Gamondi kilichomtoa simu Yanga ni ubaya ubwela, sio kufungwa na Tabora. Kuna kitu kinaitwa ubaya ubwela evolution, ndio kilichomtoa Gamondi kama hujui. Gamondi alikuwa anapokea mishahara miwili, hata tuongee sana mjue. Watu tunafanya kama remote tu. Vunja kambi kavunja. Fanya hivi kavunja. Sio Gamondi, hata huyu tutamtumia. Raundi ya pili watalia. Hadi huyu.
Kwa hiyo Gamondi alikuwa ni kibaraka
Wewe sisi ndio Simba. Sisi ndio Simba, tunaamua tufanye nini kwenye control football. Control football. Relax. Sio tumepiga mpira unaitwa soft football, not hard football. Soft, unajua soft? Mpira laini yani.
mpapaso.
Yani mpira mpapaso, mpira laini, watu hawatoki jasho.
Kama mnafanya maso.
Hadi hivi tu. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Mnataki mambo mengi hivi tu.
Mama Ndale. Sawa.
Kuna hard football, unajua hard football unaelewa? Hard football ni ule mpira unaitwa taka usitaka utatoa, iwe penalti iwe nini utapigwa tu.
Utapigwa tu.
Ukishika jezi hivi penalti weka chini. Jezi hivi penalti weka chini. Huu msimu unaitwa unstoppable. Haizuiliki Simba, unstoppable, ubaya ubwela. The bad
Zebadi.
hii kitaalamu inaitwa, naweza niongee baba Kiingereza, niongee ndio Kiingereza.
Hamna tena hapo. Hamna zemadi nini? Zemadi nini?
The bad is back, unstoppable, gusa unase, football drafting.
Alafu Yanga Afrika nao wana ile touch
Haya.
Wana nini?
release attack TRA.
Release wapi? Hamna shughuli, touch release wapi? Hataki hivi. Ipi TRA ya nini? Hamna shughuli. Bad is back.
Haya.
Bad is back, unstoppable. Bas.